Leo tumekusanyika kwa ajili ya ukaguzi wa kawaida wa ujenzi. Tunajua tumeathiriwa sana na mvua zinazoendelea kama ambavyo zimeathiri sehemu nyingine au kwenye miundombinu mingine au kwenye shughuli zingine. Hata sisi kwenye mradi wetu huu wa ujenzi wa miundombinu awamu hii ya tatu kwa barabara hii ya Nyerere kuelekea Gongo la Mboto tumeathiriwa na mvua kwa kiasi hicho, lakini leo tumepita kwenye ukaguzi wa kawaida kwa ajili ya kuhimiza mkandarasi kuhakikisha pamoja na athari za mvua ambazo zimesimamisha ujenzi kwa muda, lakini barabara lazima ipitike inavyotakiwa. Ndio kazi maalum kabisa ambayo tumekuwa tukifanya muda wote, na ili mkandarasi ahakikishe barabara inapitika muda wote. Na tunatambua mvua inanyesha, baadaye inasimama, na ndivyo mkandarasi ambavyo tumemhimiza afanye hivyo, kwa kila baada ya mvua kukatika basi apite tena asawazishe sehemu zote zile ambazo zina mashimo ambazo zimeharibika, ili barabara iweze kupitika vema, wananchi waendelee kupita kwa urahisi katika barabara japokuwa kuna ujenzi. Na ndio hicho ambacho kinafanyika leo, kama tulivyopita sehemu ambazo bado zinasawazishwa. Pamoja na kuwa leo ilikuwa sikukuu, lakini tulitaka tuhakikishe lazima barabara iwe inapitika vizuri kabisa. Tunashirikiana vizuri na mkandarasi na anapokea maelekezo yote, tunamwelekeza pale anapokuwa amerudi nyuma, basi tunamkumbusha pamoja na mhandisi mshauri ambaye mhandisi mwelekezi ambaye anamsimamia ili kuhakikisha kazi inafanyika vyema. Tunachoomba pia kwa madereva, tumeweka barabara za pembeni ambazo zinaruhusu magari kupita, basi wafuate maelekezo yote yanayotolewa na vijana ambao wamesimama barabarani kwa ajili ya kuelekeza magari yapite wapi wakati wa ujenzi, kwa sababu madereva mengine, baadhi ya madereva ambao wanakuwa na hawafuati yale maelekezo, ndio pengine na wenyewe wanasababisha foleni kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unakuta magari ya kwenda upande mwingine yamezibwa na magari ya upande mwingine. Kwa mzunguko wa magari kwenye eneo la ujenzi unakuwa umesimama kwa sababu tu ya madereva ambao, baadhi ya madereva ambao wanakuwa wameendesha bila kufuata maelekezo, na sababu inaonekana pengine ni barabara imeharibika sana. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa watumiaji wote wa barabara wafuate maelekezo ili barabara iweze kutumika vema bila vikwazo vyovyote. Na mkandarasi tunamuhimiza tena mkandarasi afanye kazi kwa bidii. Mvua itakapokuwa imesimama basi aweze hata kufidia kwa muda huu ambao wameathiriwa na mvua, na hilo halina mjadala, ndivyo ambavyo watafanya. Wanafanya kazi usiku na mchana, lakini ni kwa sababu ya mvua. Lakini tumetoa maelekezo ya kueleweka na ya kutosha, tunaamini watafanya hivyo. Lakini la msingi ni hili la barabara zipitike kutoka mjini Kamata, eneo la Kamata, eneo la Vingunguti na eneo la airport, hata Gongo la Mboto, maeneo mengi yaliyoharibika yote wahakikisha yanafanyiwa kazi, na tutarudi tena kuhakikisha kwa haya tunayoelekeza yanafanyiwa kazi.
Wa barabara hii ya mradi wa mwendokasi awamu ya tatu kutoka mjini kwenda Gongo la Mboto. Tunaendelea na ujenzi, lakini kwa kipindi hichi cha mvua tunaendelea na ujenzi, lakini pia tukihakikisha barabara inapitika na haina mkwamo wowote. Kwa kutambua umuhimu wa barabara hii ya Nyerere, tunafanyia matengenezo maeneo yote korofi kuanzia mjini mpaka mwisho wa mradi Gongo la Mboto. Na maeneo korofi sana sana ni Kamata pale Gold Star, Vingunguti, maeneo ya airport, maeneo ya hapa Majumba Sita, lakini pia na Gongo la Mboto mwisho. Tumeboresha na tunaendelea kuboresha aina ya material tunayotumia katika barabara hizi za mchepuko. Kwa sasa hivi kama mnavyoona, leo ni sikukuu ya Muungano, lakini tupo site kuhakikisha wananchi wote wanaendelea kufanya shughuli zao bila kuathirika na hali ya hewa ya mvua, lakini na barabara kutopitika. Kwa sasa hivi na maeneo mengine tunajaribu kutumia maeneo material yenye ubora zaidi kama CRR ama milled material. Hiyo ni kuhakikisha barabara inapitika. Lakini pia katika maeneo mengine utaona tumechimba mifereji ili kusaidia mvua na maji mengi yanayotuama barabarani yaweze kutoka. Tumeathirika sana kwa kipindi cha miezi 6, lakini tunaendelea kuhakikisha wananchi hawapati kadhia hiyo. Na pale kadhia inapotokea, basi kupitia kwa mhandisi anayetusimamia mshauri SMEC International, lakini pia kupitia kwa mwajiri TANROADS tunakumbushwa na tunachukua hatua za haraka sana inapohitajika. Tunapenda kuwashauri na kuwaasa watumiaji wa barabara kufuata alama tulizoweka barabarani.
Lakini pia pamoja na hapo kuna washika vibendera ambao wengi wanakuwa wanafahamu hali ya barabara kwa wakati huo. Kwa hiyo tunawaasa na kuwashauri madereva kuhakikisha wanafata maelekezo yao na ishara zao, kwa sababu washika vibendera hao pia wanashirikiana au tunashirikiana kwa karibu na jeshi la polisi. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko ya njia, mabadiliko ya barabara, tunawafahamisha polisi, hivyo tunaondoa ule mchanganyiko kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo tunaomba Watanzania watuvumilie kwa kipindi hichi, tunaendelea, lakini pia matengenezo hayatalala, yataendelea usiku na mchana kutoka mjini mpaka Gongo la Mboto, mwisho wa mradi.
Mkandarasi kwa uwezo wake anajitahidi, shaona, lakini tulikuwa tunaombi tunatoa rai au tunatoa ombi kama wakazi au kuwakilisha wakazi wengine kuhusu service ndogo ndogo za barabara, hasa hizi za diversion na pedestrian way. Yani wakazi wa huku tunapata shida na hizo pedestrian way, yani wajitahidi katika hilo, shaona, na kujaribu kuziba ziba hivi viraka ambavyo tunatumia kwa muda huku wanaendelea na ujenzi. Wapo faster, nimewakubali. Wapo faster kama unavyoona hapa, kituo hichi hapa kinaenda, kulikuwa hakuna zege hapa, kuna zege sasa hivi, mambo yanaendelea. Lakini katika changamoto ni mvua, na wajitahidi yani katika kuboresha hii service road diversion ili mambo yaende sawa, yani kusiwepo na foleni na movement nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.